Na yale yanayotuumiza, haidhuru uwe ni padri, uwe ni mtawa, uwe ni mlei, uwe ni maaskofu, uwe ni nani, wote tunahitaji katika jambo la msamaha kukabidhi funguo zetu kwake Yesu Kristo, ndugu yetu na mponyaji wetu. Ukishampa funguo, yeye hana sababu tena ya kukuuliza ridhaa yako, kwa sababu anajua kinachokutesa, anakifahamu. Kwa hivi ataanza sasa kufungua kidogo kidogo na kuondoa kidogo kidogo kinachotutesa. Angalia ndugu yangu, msamaha hauwezi kutokea mahali popote bila kukabidhi funguo za moyo wetu kwa nani? Kwa Yesu Kristo, Mwokozi na mkombozi wetu. Na mimi naona tumekwisha kukabidhi. Na baada ya kukabidhi inafuata nini? Yeye akiondoa na kutupa nje kila kitu, analeta sasa kilicho kinyume cha yale unayotafuta. Labda unatafuta upendo, lakini wewe unatafuta upendo kwa namna iliyo tofauti. Sasa anakujaza ule upendo wa kweli. Labda unatafuta mali, anajua shida yako ni mali, anakupa mali iliyo ya kweli. Labda unatafuta rafiki, badala ya rafiki yule ambaye unakimbilia, anakupa rafiki aliye supa, kwa mfano, kwa mapendo yake. Sasa msamaha unaanzia hapo. Ndugu yangu mpendwa, wewe ulioko hapa, wewe unayeniangalia na yule ambaye unanisikiliza, sikiliza hilo neno la uzima. Mwenyezi Mungu anatudai tupige hatua ya kwanza. Alituambia mwenzetu jana walipokuwa wanasema tufanye nini? Ndugu zetu tufanye nini? Alisema tubuni, mkaiamini habari njema, alafu mbatizwe na mpate uzima wa milele. Tunaanza na somo hilo kwa neno hili la kukabidhi kwa hiari. Tukabidhi kwa hiari kasanduku ketu. Hivi jana tuliposali, wale waliokuwa tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya Yesu, tuliwaambia, na mimi napenda kusema hivyo, ninapenda sana watu wote wamwambie Bwana, tazama mikono yangu hii Yesu, ninakupa hii mikono hii, kwa kweli, na mikono hii nachapa kazi, ili kazi nitakayoifanya iwe ni kazi yako ile unayotaka mimi niifanye. Tazama, nakupa vile vile na miguu yangu, daima miguu hii itembee katika nini? Katika zile njia zako. Miguu yangu itembee katika njia zako. Tazama Bwana, mimi nakupa na akili yangu, wewe ufikiri ndani yangu, na wewe upange mipango yako ndani ya akili yangu, uiratibishe na uitekeleze, uitathmini kwa kutumia hii akili ulionipa. Hiyo ndio namna ya kumkabidhi Yesu funguo. Halafu sio hiyo tu, mwambie na moyo wote, kuna vitu napenda, kuna watu napenda, kuna mengine nachukia na mengine nini, lakini nakupa na huu moyo wangu pia, wewe uwapende watu wako ndani yangu. Haijatosha, nakupa na uhai wangu na maisha yangu yote, kila kitu nilicho nacho na nguvu na vipaji vyote ulivyonipa, ninakukabidhi, isiwe kwa Kwa kweli, na isiwe hivyo kwako Yesu, isiwe ni mimi nayeishi, bali uwe ni wewe unayeishi na kutenda kazi ndani mwangu kwa ajili ya ulimwengu mzima. Umenifanya kuwa chombo chako mikononi mwako kwa ajili ya kazi yako. Hayo ni mafundisho sio ya hewani, hata ni ya Mtaguso Mkuu wa Vatikani wa Pili, anapoongea kwamba sisi wa Kristo tuwe vyombo vilivyo bora mikononi mwake Kristo kwa ajili ya kazi yake. Haidhuru uwe na umri kiasi gani, mzee mkongwe kama mimi unatembea kwa shida, haidhuru uwe mzee kijana kama maparoko wetu hapa na wengine wote, haidhuru uwe nani kama watawa wetu, haidhuru uwe kitu gani kama muumini mlei, mwanamume au mwanamke, msichana au mvulana au hata mtoto mdogo, sisi sote tunapokabidhi funguo zetu kwake Kristo, tunakubali kabisa kuwa chombo mikononi mwake kwa ajili ya kazi yake. Haitakuwa vigumu sasa kutafakari juu ya kusamehe. Kusamehe ni kuachia. Kwa kweli, unajua msamaha unatolewa. Wengi tunaelewa kama msamaha ni deni, sio? Wengine sivyo, wengine hatujui. Lakini ukweli ni huu kwamba msamaha ni kuachia deni. Sasa tuna madeni mengi. Kitu kidogo tu nigusia hapa ni hivi kwamba msamaha unaweza kuwa kuachia deni. Deni la mtu linasumbua. Tunasumbuka sana tukiwa na madeni. Mara nyingi usiku hulali, au wewe unalala. Hebu kuwa na deni la mtu alafu uone. Usiku hulali, alafu hata ukilala ni nusu nusu tu. Alafu mambo mengine yanafuata. Unakuta mahusiano labda na nyumba yako unaenda mrama, maana unakumbuka madeni. Mara nyingine ukimkuta yule mtu ambaye anakudai, unapiga kona asikuone, unakimbia. Sijui kama hiyo mmeshalifanya. Sasa mwisho tunafikia mahali ambapo panakuwa pagumu, inakuwa vigumu, na yule ambaye anatudai anaanza kukasirika. Na kumbuka katika udogo wangu nimepita duka moja nikakuta pameandikwa pale, mkopeshe rafiki yako awe adui yako. Inawezekana ikawa hivi, mkopeshe rafiki yako awe adui yako. Lakini mimi niseme wazi, tunalo deni sisi waamini wa Kristo wote tunaosikiliza na wote wale ambao tuko mahali tunaangalia katika runinga na wale ambao tunasikiliza katika redio au tunafuata mambo haya katika mitandao ya jamii, tunalo deni kwake Muumba. Tuna deni kwake Mwenyezi Mungu. Ametuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hivyo tunadaiwa. Kuna deni. Maana tunasema msamaha, kumsamehe mtu ni kusamehewa deni. Tusichukue hewani hewani. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, wala si lazima nisome kwa sababu wote tunapafahamu vizuri sana, hasa sura ile ya kwanza na sura ya pili na sura ya tatu ya kitabu cha Mwanzo. Tumeambiwa Mungu ametuumba kwa mfano na sura yake.
Kwa hivyo mtu akisha kutengeneza wewe kwa mfano na sura yake, una deni kwake. Sura yake inakudai na mfano wa maisha yake unakudai. Alafu kinachofurahisha ni kwamba alipomuumba mwanadamu hivyo, tunavyosoma katika kitabu hicho cha Mwanzo, alimkabidhi kila kitu, akampa mamlaka juu ya nini? Alimwambia vyote vilivyoko ardhini, vyote vilivyoko majini, samaki na vitu gani, na vile kila kitu kilichoko angani, mali yako wewe uvitawale. Sasa tuna deni, tuna deni kwake, kwa sababu ameunda mahusiano mazuri na mwanadamu, akamtengenezea mahali pazuri. Biblia inatuambia bustani ya Gethsemani, na kwamba anampenda mwanadamu kiasi hicho, alikuwa anakuja jioni, wanapiga gumzo wakipunga upepo. Ndivyo Mungu alivyonifanya mimi na anavyowafanya ninyi hapa. Amewaumba kwa sura na mfano wake, amewakabidhi kila kitu mkitawale, kiwasaidie kwa kila kitu. Amewaweka mahali pazuri, anakuja anatembea nanyi, hamna shida. Mahusiano na Mungu ni mazuri ajabu. Ndivyo ilivyokuwa mwanzoni. Sasa wewe ndugu yangu, katika nyumba yako unaweza kukanyaga tu ardhi ambayo ni basi tu, ukilima kidogo, ukiotesha unashiba, lakini tunakanyaga juu yake tunapita. Unaweza kuwa na shamba, kuwa na miti, kuwa na nini, vitu, fursa mbali mbali, lakini sisi tunashindwa labda kutambua ule uhusiano mzuri na Mungu. Ilitokeaje kukawa na uasi? Siku moja mwanadamu akadanganyika. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, ni hapo tu, akadanganyika. Alipodanganyika, maana tunavyoambiwa ni namna ya kusema aliasi. Mungu alimwambia vyote hivi ninakupa, ila huu matunda ya mti huu usile. Baadaye mwanadamu akadanganyika. Hadithi inavyosema katika kitabu cha Mwanzo, mama ndiye alianza, alafu akampelekea mumewe na mumewe akala. Alafu lo, wakajitambua, kumbe tuko uchi. Nani alikuambia uko uchi? Aibu isiyoelezeka. Ikatokea nini? Sasa ni kukana. Adamu, Adamu, anaitika, mzee, uko wapi? Niko huku. Amejificha. Shida, tatizo, niko uchi. Ala, nani alikufundisha uko uchi? Akasema, umekula yale ndio, hili li mwanamke ulilonipa hili. Jamani, unaona mahusiano sio kati ya Mungu tu yanapungua, sasa ni kati yetu sisi kwa sisi. Tunashitakiana kwa sababu ya dhambi. Yule amemwasi Mungu akavunja uhusiano na Mungu. Sasa inafuata tunavyoshambuliana sisi kwa sisi, kwa sababu kiini kimebomoka. Huyu mwanamke basi Mwenyezi anamuuliza na huyu mama, na wewe matatizo ni nini? Anasema hili linyoka. Jamani, sasa inakuja tena mahusiano na ulimwengu yamebomoka, kwa sababu mahusiano na viumbe yameharibika kwa sababu mwanadamu ameasi. Inayofuata tu ni matokeo, ndugu zangu, na viumbe na nini. Matokeo yake ni nini? Mahusiano na Mwenyezi Mungu yalibomoka kabisa. Alafu ya pili, mahusiano kati yetu sisi kwa sisi yanakuwa nyeti, yanabomoka. Lazima kuangalia, kwa sababu hatujui huyu anafikiri nini.
Visanduku vyetu vimejaa, hatutaki kujiachia. Alafu mahusiano na viumbe yamekuwa ni magumu. Uadui unaanza. Viumbe vingine ni adui zetu, watu wengine ni maadui. Sasa ufumbuzi ni nini? Hapa ndipo tunapoingia katika huu msamaha, ndugu zangu. Ndugu zangu, popote mlipo, tunaingia katika huu msamaha. Matokeo ya uasi, matokeo ya kuvunja uhusiano na Mungu, na matokeo ya kuvunja uhusiano na wanadamu, na matokeo ya kuvunja uhusiano na ulimwengu yametuletea matatizo milioni na moja. Sio kwamba unayahesabu, lakini ni milioni na moja mara milioni na moja mara milioni na moja. Mengi kupindukia. Kwanza tunajificha, tunaona aibu, tunajificha kwa Mungu. Halafu ya pili, dhambi zetu. Na ukiangalia mizizi ya dhambi kama tunavyoambiwa, majivuno, sijui uchoyo, sijui tamaa mbaya, sijui kutokuwa na kiasi, wivu, hasira na nini, zimeibuka na zimeingia ndani yetu. Kwa hiyo Mungu anatuonea huruma, anatusamehe. Ndugu zangu, nilipenda nianzie hapo tu kwa haraka kidogo, kwa sababu kweli sisi tu wakosefu, sisi tuna dhambi kwa sababu tumemwasi Mungu. Yeye ambaye anasema hana dhambi, kama tulivyoambiwa jana, huyu ni mwongo. Lakini kitu gani kitatuponya? Hakuna kitu kinachoweza kutuponya ila Yesu Kristo peke yake, ambaye Mungu alipomwona mwanadamu alimwonea huruma na hata akamtuma mwanaye Yesu Kristo ili atukomboe. Katika neno letu la leo, nitaomba ndugu anisaidie kusoma Wafilipi. Mtakatifu Paulo anaongea vizuri sana juu ya huyu aliyetumwa kwetu. Kwa asili yake alikuwa Mungu, lakini hakung'ang'ania, akajiteremsha. Wafilipi, naomba unisomee Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 mpaka ya 11. Ninaomba tusikilize kwa makini neno la Mungu, lituguse, tuone kwamba hakuna msamaha wala kupona ila kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Hebu tusome.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Asante kwa kutusomea vizuri neno hilo.